Mtazamaji wa YouTube channel ya Showtime Updates, karibu sana kwenye Face to Face episode ya 4 leo. Umeona bana, na nashukuru sana kwa subscription. Naona namna ambavyo mnatoa support kupitia Showtime Updates YouTube channel yetu special. And of course hii ni YouTube channel ya Showtime New Chapter, kipindi ambacho kinaruka kwenye radio kila siku za Jumatatu mpaka Ijumaa saa 8 kamili za mchana mpaka saa 10 kamili za jioni. Na of course mimi nikiwa niko pale kwenye microphone, nikiwa host, nikiwa na ma DJ wangu ambao ni DJ Buster pamoja na DJ Daspo, lakini pia nakuaga na co-host wangu ambaye ni Mwanaunique aka Mwanaunique, ndio? Sasa hapa tunakutana kwenye YouTube na leo ni episode ya 4 ya kipindi cha Face to Face. Episode ya kwanza najua umeifuatilia vizuri, ya pili umeifuatilia vizuri pia, ya tatu umeifuatilia vizuri, na hii ni episode ya 4. Na guess what, niko na Foby in the building.
Ah, yeah.
Inakuwaje baba? Mambo vipi?
Fresh brother. Kama kawa.
Karibu sana mwanangu.
Ah, bana nimekaribia.
Hapa ndio RFA, hapa ndo Star TV, hapa ndo kila kitu mzee.
Ah, hatari sana.
Ulikuwa unaniambia ni mara yako ya kwanza kukanyaga hapa.
Kwanza kabisa, kwanza ila
I say, mara nyingi nadhani tunachikiana kwenye masimu na nini.
kabisa.
Tulikuwa tujapata nafasi ya kukutana hasa katika ofisi zetu. Karibu tena na tena na tena bana.
Nashukuru sana brother.
Sawa, mtazamaji endelea kusubscribe kwenye YouTube channel hii, lakini pia mimi napatikana kwenye IG, kwenye Instagram kama Bizzo Showtime, neno moja tu BIZZOSHOWTIME. Swali la kwanza Foby kutoka kwangu kuja kwako ni kuhusiana na jina lako, kwa sababu mara nyingi hapo ndio tunaanzia.
Mm, ndiyo, ndiyo.
FOBY, Foby.
Yo, yo.
Mimi nimeanza kukujua kwa jina la Foby, umeanza kunitumia mangoma yako, tunazungumza na nini.
Eh.
Foby, Foby, Foby ni jina lako halisi ama una jina jingine tofauti?
Ah, Foby inaweza kusema ni jina ambalo mimi nina jina tofauti kwanza.
Okay.
Jina langu mimi naitwa Frank. Umeona?
Okay, sawa.
Lakini Foby nadhani mimi naweza nikawa msanii namba moja Tanzania mwenye jina lenye maana zaidi kuliko mtu yeyote. Hata nikikwambia utaniambia.
Ehe.
Yeah. Foby ni muunganiko wa majina ya watoto ambao tumezaliwa baba mmoja mama mmoja wanne.
Okay.
So sikuangalia herufi imeanza au imeishia.
Okay.
Niliona nianze na jina langu mwenyewe pale. Mimi naitwa Frank, nikachukua ile F.
F kaiweka pale.
Yeah.
Okay.
Kuna sister yangu anaitwa Rose.
Okay.
Nikachukua ile O nikaiweka pale.
Sawa.
Kuna brother yangu anaitwa Bezard.
Okay.
Nikachukua ile B nikaweka pale.
Sawa.
Kuna mdogo wangu anaitwa Julie.
Okay.
Nikachukua ile Y nikaweka pale.
Ikapatikana Foby.
Foby. Kwa mimi natembea na nyota za watu wanne kwenye familia yetu kama sio watatu.
Na ninyi mko mmezaliwa wangapi? Hawa hawa ambao umetumia majina yao ama kuna wengine?
Kuna wengine lakini ni baba tofauti.
Okay.
Na uzuri kwamba wote kila mtu nilimwambia.
Aha. Okay. Kwa baba mimi nachukua herufi hii.
Yaani kwenye familia yetu nikamwambia jamani, mimi kuna kitu nakifanya.
Okay.
Najaribu kutafuta jina lakini sipati.
Okay.
So nilipiga simu kwa kila mtoto kumwambia, yani kila mtoto mwenzangu kumwambia kwenye familia yetu.
Okay. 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 Okay.
Hadi wazazi wangu wanajua. Kwa hiyo ndio wapigia simu nikamwambia kuna jina natafuta, nataka niweke hivi ikoje. Kila mtu akafurahi, akaniambia okay, tumia hilo jina zuri.
Kwa nini uliamua kufanya hivyo? Ni kwamba ulitaka kufanya kitu tofauti, au labda kwa haraka haraka ulikosa jina ambalo pengine ungeweza kulitumia kama AKA yako kwenye muziki na ukadhani pengine lingeweza kuwa rahisi kuwa catchy, yani lingekuwa catchy, ingekuwa rahisi kushikika kwenye vichwa vya mashabiki kama jinsi ambavyo iko Foby.
Mhm.
Unajua Foby ni jina ambalo liko so catchy. Kwa haraka tu lina click tu tayari katika vichwa.
Ya kweli. Kabisa.
Ilikuwaje mpaka ukaamua kuunganisha herufi?
Mara ya kwanza kabisa mi wakati niko shule, amini sekondari, nilikuwa nafanya sana talent shows. Kulikuwa na talent show kila Jumapili.
Okay.
So shule unajua mara nyingi hatutumii AKA, majina halisi.
Majina halisi tunatumia.
Kwa ya, tena kwa hiyo nilikuwa naitwa Ngumbuchi.
Tena la kwako na la baba yako. Okay.
Ngumbuchi ni jina gumu sana. Kwa hiyo pale kishule shule ilikuwa kwa sababu mimi nilikuwa nacheza mpira lakini pia na huo muziki.
Sawa. Ndio.
Kwa hiyo nilikuwa jamani Ngumbuchi, Ngumbuchi, kwa kwenye muziki Ngumbuchi, kwenye mpira Ngumbuchi, umeona?
Okay. Okay.
Kwa hiyo wakati nataka nianze sasa game, watu wakaanza kuniambia, "Hey, ile jina lako ni gumu."
Gumu sana.
So ndo pale nikaanza sasa kutafuta jina. Ndo nikalipata ile FOBY.
Okay. Ukapata Foby. FOBY.
Yeah.
Na unalionaje jina hili? Lina nyota kweli ama?
Yaani jina langu ni
Kwa sababu mimi nachojua unapochukua herufi za majina fulani fulani ya watu wengine, sometimes unaweza ukajikuta unachukua nyota ambayo sio ngavu ya mtu na mtu mwingine, of course ndo kuna imani hiyo, na ukaingiza katika harakati zako za hicho ambacho wewe unakitumia na hilo jina ambalo umeamua kulitumia, ikawa kidogo inakukwamisha.
mm. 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 Ndiyo, ndiyo, mwingine. Yeah. Yeah. Ah, ndiyo, ndiyo.
Wewe unaonaje tangu umeanza kutumia hilo jina?
Mimi sioni kama kuna tatizo. Na tangu nimeanza kutumia jina langu naona vitu vinaenda tu. Kwa sababu kama kwenye kukwama kwenye maisha ni vitu vya kawaida ambavyo watu wengine huwa wanakwama pia.
Fresh yani. Of course kawaida ni vitu vya kawaida.
Yeah. Kama ingekuwa ni hivyo basi mimi nafikiri kwanza kwenye kila familia lazima kuna mtu mmoja anaweza akawa yule anayejituma anafanikiwa zaidi.
Ni kabisa, kabisa.
Yeah. Kwa hiyo kama ni hivyo basi kuna watu wafanyabiashara wengi wanatumia majina ya mababu zao. Kwa mfano mimi nikifungua kitu saizi lazima nitaita Ngumbuchi.
Okay.
Though unafanya music nitatumia Foby.
Sawa, sawa, sawa.
Unaona, lakini ningekuwa mtu wa kawaida ningetumia jina la ukoo.
Sawa.
Lakini unakuta mtu anafanikiwa. Kwa hiyo ina maana ingekuwa kama majina pia sometimes yanachangia kwenye kutokuwa na nyota kali au nini, watu wasingekuwa wanafanikiwa kwenye familia. Kwa hiyo mimi nafikiri majina wala sio sababu ya mtu kufanikiwa, ni wewe mwenyewe.
Kabisa. Tuzungumze na Frank. Of course mimi nazungumza na Frank sasa.
Yeah.
Tumzungumzie Frank.
Yeah.
Sio Foby, tumzungumzie Frank.
Yeah. Frank, yeah.
Frank alizaliwa wapi, miaka mingapi iliyopita, kama unaweza kushare na sisi, pengine mkoa gani na shule alikwenda shule gani, ameishia wapi kwenye swala zima la elimu ya kawaida, elimu dunia, kabla haijaanza mambo ya sanaa na kila na vitu vingine kama hivi.
Yeah. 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 Huyu Frank ni jina ambalo kwanza alipewa na mzungu. Yaani nimezaliwa tu jina langu mimi lilitolewa na mzungu. Naweza kusema familia yetu wote sisi watu kama wanne.
Okay.
Yeah, mimi nimezaliwa kijiji kimoja kinaitwa Mbesa, mkoa wa Ruvuma, Songea huko.
Songea huko.
Yeah, kusini, bro, ni mbali sana.
Kusini huko mzee. Karibia na Msumbiji mzee.
Yaani Msumbiji kabisa ni mbali, so far from here. Mbali sana. Huko ndo nimezaliwa mimi Mnyamwezi.
Baba na mama walikuwa kule.
No, mamangu mimi ni wa Tanga.
Okay, ni mtu wa Tanga.
Yeah, lakini baba yangu anafanya kazi kwenye muda mrefu sana, anafanya kazi na kuna hospitali moja ya Wajerumani ya SMML.
Okay, sawa.
Yeah, inaitwa Mbesa Mission. Kwa hiyo anafanya kazi pale way back.
Okay.
Kwa hiyo ndo tumezaliwa huko. Mimi nimezaliwa pale kwenye kile kijiji.
Okay. Oh, sawa.
Umeona? Kwa hiyo babangu alikuwa na urafiki na huyu mzungu anaitwa Mama Inge.
Okay.
Yeye ndo alikuwa anatoa majina yetu sisi wakati tunazaliwa. Kwa hiyo nimezaliwa huko kijijini, kijiji cha Mbesa.
Okay.
Nimesoma pale shule ya msingi na sekondari pale pale, lakini nilihamishwa shule.
Pale pale. Kwa baba kumbe kakaa pale muda mrefu.
Yeah, nilihamishwa shule nikahamia Songea mjini. Nikasoma Ruhuwiko High School, umeona, ndo huko ambako nilikutana na hizo ma talent sijui manini, music na nini.
Okay, sawa. Harakati za mziki na nini.
Though music nimeanza toka kule kwa sababu mimi na vipaji vitatu ambavyo navitegemea, nikiacha kimoja kimoja kinanipa pesa vizuri.
Okay.
Chochote nitakachokiacha na chochote nitakachokifanya kitanipa pesa nzuri.
Okay.
Namshukuru Mungu kwa hilo. Mimi nafanya acrobatic, yani sarakasi. Mimi naimba, mimi nafanya music.
Okay. Okay.
So, okay, mimi nafanya napiga mpira wa miguu, football.
Football.
So, mpira wa miguu ni baba yangu. Muziki ni mama yangu. Acrobatics sijajua nimezitoa wapi. Inawezekana labda ya picha za Kichina zile na nini, ya kwa sababu sisi tumeishi sana na wazungu, kwa hiyo way back wajanja wajanja.
Utundu tu labda ule nini wa utoto nini.
Kama unavyoona mimi nimetokea kijijini lakini nimekuwa mjanja sana kwa sababu
Sawa. Sawa. Lakini unajua kijijini ushuani, kwa sababu mission maana yake pale kuna kila kitu. Kuna nyumba nzuri, mission za wazungu zile, kuna umeme, kuna kila kitu yani.
hatari sana. Ya kabisa.
Kuna vitu vingine sometimes hata mjini havipo, lakini kwenye mission hata yani unajua hata kama mission ikiwa kijiji gani, kuna vitu lazima uvipate pale.
Havipo kweli. Nakubali.
Kwa hiyo umekulia katika maisha hayo.
Ya, nakubali. Katika maisha hayo ndo nimekulia. Kwa hiyo haya mambo ya muziki muziki, sikuimba live pale, kuna mabendi kama unavyojua wenyewe wazungu wanapenda mambo ya injili yale sijui na nini. So mimi ndo nimetokea kule na ndio maana unakuta mpaka leo hii mimi sijasoma muziki bro.
Yeah.
Sijafanya nini, lakini I know how to arrange my voice, najua kila kitu.
Okay. Yeah. Kabisa, kabisa, kabisa.
Umeona? Sijatokea kwenye shule yoyote. Japokuwa watu wengi sana mashabiki na nini wananiambiaga wewe utakuwa umepitia shule na nini. Wengi wanajuaga nimepitia shule, kumbe sijapitia, lakini ni ile tumezaliwa nayo.
Yeah, sure, sure.
Yaani muziki mimi nimeukuta kwa mama yangu, lakini nikaukuta kwa watu sahihi ambao wanapenda muziki, umeona?
Okay.
Kwa hiyo ya hiyo ndio historia fupi ya sarakasi bana, mimi hazijaisha.
Sarakasi ikaishia wapi? Mpaka sasa hivi unaweza?
Hata mpaka leo hii jukwaani naweza nikikaa mzuka ukinijia na beduka.
Eh?
Umeona? Yaani ile ghafla tu alafu natisha bro.
Mamisamba, mamisamba nini?
Hatari sana, yani sarakasi.
Na labda pengine haujui, kwa sababu mimi zile huwa naziogopa sana. Haujawahi kuumia kuvunjika mikono mikono, labda enzi za utoto, miguu nini?
Mimi chanzo cha kuacha mpira serious ni kwa sababu ya kuvunjika sana au sarakasi. Sarakasi nishawahi kuteguka shingo.
Du.
Nishawahi kuteguka mkono, lakini huo huo mkono kwenye mpira niliwahi kuteguka nao pia.
Tena.
Niliwahi kugeuka goti la kushoto kwenye mpira. Niliwahi kuvunjika mguu wa kulia kwenye mpira.
Du.
Yeah.
Nilikuwaga napiga ile boli na mpaka leo nachezea timu ya Bongo Flava FC ambayo ndio inawakilishwa na Tanzania.
Yeah. Huwa nakuona sana. Nakuona sana.
Ya, ndo tegemezi pale, lakini nafanya for fun sasa hivi. Kwa hiyo hiyo ndo sababu kwa nini niliacha sarakasi serious na mpira pia nikaingia kwenye music.
Okay. Uliacha ukaacha pia mpira tena?
Kwa sababu nilikuwa najiuliza uwanjani mimi naumia.
Okay. Ndio.
Nikifanya acrobatic pia sometimes ikiwa serious naweza nikaumia pia.
Ndio.
Lakini jukwaani mimi siwezi, labda jukwaa liwe bovu nitumbukie niumie.
Kabisa. Yeah. Na kwenye mpira ulifikia level gani?
Level kubwa sana. Mimi mara mwisho nakumbuka nilikimbia na hela ya Majimaji FC.
Ligi daraja la kwanza? Kweli?
Yeah, pale Songea.
Ligi kuu mzee ile.
Kabisa. Ndio nilikimbia pale, nimetolewa baada kwanza Ruiko High School, ile ni shule ya kijeshi.
Yeah, naifahamu.
Nikachukuliwa na JKT.
Sawa.
Nikapiga piga pale, nikachukuliwa na Mchikichini.
Okay.
JKT baada ya kwa sababu babangu alikuwa ananiambia, hebu endelea na shule kwanza. Hebu achana hayo mambo, mara huko umeenda kambini mnakaa muda mrefu na nini sipendi. Endelea kwanza na shule ya mambo ya mpira bado utapiga.
Okay. Okay.
Kwa hiyo nika stop kidogo. Baadaye nikaichukuliwa na timu ya mtaani inaitwa Mchikichini, ambako kulikuwa na hawa wachezaji saizi kwa Azam, Idi Kipagwile, sijui kina nani.
Okay. Yeah.
Yaani wengi wengi kabisa.
Umecheza nao wale?
Yaani yule ndo tulikuwaga mpinzani wangu mimi. Yaani kabisa akiingia yeye mimi nakaa nje, nikikaa nje mimi anaingia yeye.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo ilikuwa hivyo. Nimepiga piga boli pale, baadaye ndo tukachukuliwa na Majimaji.
Maji maji.
Nikafanya pale mazoezi ligi karibu nataka kuanza ligi.
Ukachomoka. Hizi stories za labda okay, utashare na sisi leo kwa sababu pia umeshapita pita huko na mpira wako umeishia katika level kubwa sana.
Yeah.
Nadhani umeishia kwenye level ya ligi kuu, japo kupata nafasi ya kucheza game yoyote ya ligi kuu, si ndio?
Yeah. Yeah. Kabisa, kabisa.
Hizi stories za misumari, wachezaji kupigana misumari zipo kweli kwenye timu zetu za mtaani mpaka timu za ligi za madaraja ya juu?
Sasa mimi kwa sababu mpira ni kipaji changu. Yaani kuna mtu nimekuja naye anaweza kuwa shahidi kwa sababu nimeanza naye toka huko shule ya msingi na nini, nimekuja naye hapa leo.
Okay. Okay.
Anaweza kuwa shahidi. Kuna timu yetu moja ilikuwa inaitwa Vamshimbora. Ilikuwa inaroga. Yaani hatuwezi kuingia uwanjani watu bila labda kuroga, unaelewa?
Eh?
Lakini mimi nilikuwa nawaambia wewe wanangu, mimi situmii kitu chochote. Lakini sasa yani nilikuwa sibebi mkoba, sibebi chochote, lakini mimi ndo nilikuwa yani mchezaji ambaye ndo naangaliwa.
Ulikuwa haubebi mikoba ile mwanangu?
Yaani watu wanakuja uwanjani kwa sababu yangu. Kwa sababu mimi uwanjani utapata vitu vitatu kama sio vinne kwangu mimi ukija kuangalia mpira.
Okay. Okay.
Mimi naujua sana ule mpira kuuchezea.
Okay.
Kwa hiyo faida ya kwanza utapata kwanza kabisa.
Ile wanaita entertainment football.
Yaani kama ulivyokuwa unamuona Ronaldinho au anavyofanya Cristiano Ronaldo, umeelewa?
Yeah. Yeah.
Yaani ilikuwa kuna kipindi ni naweza kuamua kuforce ushindi.
Okay.
Na force ushindi, tukishinda naamua sasa kuanza kuchezea mpira.
Kuentertain watu sasa.
Watu kwamba wewe mmekuja kuangalia mpira, basi ngoja tuwaonesheni.
Enjoyini wanangu.
Kwa ndo zile dalis mara hivi na hivi, unaona?
Kila kitu mzee.
Kila kitu, umeona? Kwa hiyo hizo mambo zilikuwepo, ila mimi nilikuwa bro situmii. Na walikuwa wanashangaa kwa timu walikuwa kwanza walikuwa na mind. Tena yule nilokuja naye.
Nitazungumza naye baadaye, atatuambia.
Niliwahi kupewa kitu cha kuvaa. Kulikuwa na mechi ngumu sana, nafikiri ilikuwa final.
Kiunoni.
Yeah. Kulikuwa na final ya Vamshimbora, nafikiri kama sio na Nyota au Homeboys. Kwa nikapewa kidude kimoja kikubwa afu kinapumua. Unaona?
Hirizi hiyo baba.
Yeah, nikamwambia wewe mzee, hiyo sivai. Huyu hiyo anavalishwa mtu anaitegemewa kwa sababu wewe ndio unaenda sana pale mbele ta goli. Nikamwambia ni hicho sivai. Kwa kila siku nilikuwa nakataa kuchanjwa, nilikuwa nakataa kuvaa hayo madudu. Hata babangu aliwahi kuniambia kama una kipaji cha mpira, hata uchukue nini haikusaidii kitu, kipaji chako ni kile.
Kabisa.
Kwa hiyo nilikuwa niliacha kabisa kutumia haya mavitu.
Kabisa.
Yaani nilikuwa situmii kabisa. Kwa hiyo siku hiyo nikakikataa, akakivaa huyo mwana Ezekieli Kaseme.
Okay. Okay, okay.
Akakivaa yeye, lakini kweli alifunga kwa sababu mpira mimi nimetoka nao nimeenda nao nikapigia pasi akaweka nyavu na ndio lilikuwa goli hilo hilo moja mpaka mpira unaisha.
Akatupia. Hilo moja. Okay.
Kwa hiyo
Kwa sometimes hizi huwa ni imani, lakini wakati mwingine labda pengine zinaweza zikawa zinasaidia.
mimi sijawahi
Kwa the way ambavyo wewe mwenyewe ulifikiria kutokana na huo mfano ambao umeutoa sasa hivi.
kujua kama inasaidia. Mimi ile jitihada zangu nikampa akaweka kama siku nyingine tu, umeona.
Okay.
Kwa hiyo siamini sana, siamini. Yaani kwa sababu mimi hazijawahi kunisaidia, so siamini.
Okay, sawa. Safari yako ya kutoka sasa Songea mkoa wa Ruvuma, harakati zako za muziki zilianzia huko, japo tayari umeshasema hapa kwamba ulikuwa unajua ulianza kuimba imba tangu huko huko na nini.
Mpaka yeah.
Lakini sasa ile officially kwamba bana mimi sasa nataka kufanya muziki kwa ajili ya maisha yangu. Ilianzia huko ama ilianzia wapi?
Mimi babangu na mamangu walitengana muda mrefu sana. Muda mrefu sana walitengana. So mimi ni mtu ambaye nimehangaishwa sana pia kwenye maisha yangu. Yaani nilikuwa nikihamia kwa mama basi nahamishiwa na shule huko huko.
Okay.
Yaani hizo shule nilizozitaja sio kwamba ndio nimesoma hizo mbili.
Okay. Ndio.
No.
Shule nyingi sana.
Yeah, mimi ni mtu ambaye napendwa sana na baba, napendwa sana na mama.
Okay.
So nikihamia likizo kwa mama, hapa ananiambia hurudi na kuhamishia shule fulani.
Ndio. Okay.
So hata shule ya msingi pia nimesoma Matarawe, darasa la tatu karibu na ngapi ambayo iko Songea.
Sawa.
Unaona?
Sawa.
Kwa hiyo nilikuwa nahamishwa hamishwa shule mara hivi mara vile.
Ndio.
Kwa hiyo muziki serious mimi nafikiri nimeanzia hapa, nimeanzia Dar es Salaam.
Okay.
Isipokuwa nilifanyaga wimbo fulani na producer mmoja anaitwa Vili, anaitwa Back to Me.
Vili namfahamu Vili.
Yeah, yule bro Andrew G Dino.
Vili yule ambaye alikuwa anamfanyia yes, yeah, Dino pia.
Yule nilikuwa nakaa naye mtaa mmoja Keko Bora.
Okay.
Yeah. Keko Bora ndo nilikuwa nakaa naye, kwa hiyo sikuwahi kujua kama ni producer.
Okay.
Kwanza Mungu ambariki sana yule bro.
Kabisa.
Sikuwahi kujua kama ni producer, so alikuwa anatoka anarudi, anatoka anarudi, lakini nikimuangalia kama hivyo.
Okay.
Siku yangu ya kwanza kabisa nakutana na yule bro kutokana na mdada mmoja hivi RIP. Alikuwa anaitwa Mage.
Okay.
Yeah, ndo alikuwa ananiagiza agiza kwake, tulikuwa tunakaa naye ghorofa moja pale.
Sawa.
Kwa hiyo Keko Bora hiyo Block 10.
Keko hiyo. Okay. Sawa, unanili kwenye zile flat za National Housing zile?
Zile pale.
Okay, sawa.
Niishi sana pale. Kwa hiyo akawa ananiagiza. Baadaye yule dada ndo akaniambia, hivi unajua kama yule ni producer? Nikamwambia kweli, nikamwambia nifanyie mipango basi, mimi na ndoto kwa sababu pale nilikuwa nafanya fujo. Yaani mimi nikiamka asubuhi naimba. Magorofa yote pale walikuwa wanajua hivyo.
Okay.
Kwa hiyo wewe una sauti nzuri wewe sijui na nini, wananisifia hivyo. Ndio siku ya kwanza nakumbuka vile akanichukua baada ya kuunganishwa. Tukaenda kukaa kwenye banda moja hivi kwa nyuma, haya niimbie nyimbo zako. Nilikuwa natetema, unajua zile. Natetema ndo nikamwimbia pale, akaniambia Jumatatu njoo studio. Kwenda kurekodi wimbo fulani.
Na studio yake ilikuwa wapi?
Ilikuwaga Sinza.
Okay.
Ilikuwaga Sinza, nakumbuka ilikuwaga Makaburini, Sinza Makaburini.
Sawa.
Studio ilikuwa inaitwa Sisi Records.
Mwaka gani hiyo ilikuwa?
Mwaka 2010 na ngapi sijui. Umeona? Basi.
Okay.
Baadaye ndo hapo sasa nikaanza ile kuwa na hamu.
Kwa mkarekodi ngoma pale.
Ili tukarekodi ngoma lakini haikuwahi kukamilika kwa sababu studio iliungua moto.
Ikakamilika kabisa.
Na ngoma ilikuwaga kali, ilikuwa inaitwa Leorinda.
That's it. Okay.
Ikaungua moto na nini, baadaye ni tukaenda kufanya, kuna studio nyingine alienda vile ndo nikafanyaga hiyo Back to Me. Ilikuwa inaitwa ile studio jamani.
Okay.
Back to Me Apex Records.
Apex Records, sawa.
Ilianzaga Apex tukaenda kumalizia Mwanalizombe studio ya Professor J.
Sawa.
Nikaanza mianjo pale Bongo, nikaona muziki mgumu. Nikasema ngoja nikatafute jina kwanza Songea mkoani kwetu.
Kwa ukarudi Songea mzee.
Nikarudi kwa malengo, nikasema ngoja nikatafute pale jina, wasanii wakija na panda, inawezekana kuna msanii atanichukua.
Yeah.
Na ikawa hivyo bro. Nimeenda pale nimehaso miaka mitatu.
Songea.
Pagumu sana kutafuta kupata lile jina. Pagumu. Pale mdogo niko na kuna kina.
Lakini kipindi hicho kulikuwa kuna studios pale, mlikuwa mnaweza kurekodi na nini?
Yaani ndo wakati T-Touch anaanza kutoka toka Songea na kuja Bongo.
Yeah, sawa, sawa.
Mimi T-Touch sijafanya naye kazi Songea.
Okay.
Kwa sababu mimi yani generation fulani hivi. Sio ya muda huo.
Okay. Sawa.
T-Touch wakati ndo anakuja Bongo, mimi ndo naanza hustling kule za music.
Sawa. Yeah. Okay. Ilikuwa 2013 na 2012 13.
Umeona? Kitu kama hicho.
Yes.